Musa akasema,
Musa akasema,
nitageuka sasa
nitageuka sasa.
niyaone maono haya makubwa.
Unasikia? Nikigeuka nitayaona hayo maono. Alafu baada ya kugeuka nitajua na sababu. Umeelewa vizuri? Usipogeuka huwezi kuona kile kilichoko mbele yako ambacho Mungu amekusudia. Usipogeuka kuacha mwili, maanake unaona alikuwa anachunga, alikuwa anafanya mambo ya mwilini. Umeelewa vizuri? Mungu amemuita kama alivyokuita wewe. Usipogeuka haijalishi kwamba mizimu imeondolewa, kwa sababu mizimu imeondolewa. Sasa unatakiwa ugeuke. Ufanye nini? Ugeuke sasa uyaone yale maono yaliyoko mbele yako, kwa sababu Mungu hajakuokoa bure. Ujue sababu kwa nini Mungu amekutoa kule ulikokuwa. Umeelewa? Usipojua sababu kwa nini Mungu amekutoa kule utumwani, ni rahisi sana kurudi utumwani. Umenielewa? Yaani usipogeuka kwamba sasa shetani inatosha, umenitesa vya kutosha, umenitumikisha vya kutosha, umeniuza vya kutosha, sasa mimi nimeamua kufanya nini? Kugeuka. Na ninapogeuka sasa ndipo nitaiona sababu ya yale maono. Jioni ya leo nataka ugeuke ili uone sababu ya yale maono, ya yale mambo ambayo yamefunuliwa kwako, ili sasa usiwe mtu wa kawaida, kwa sababu wewe umependwa sana na Mungu. Umefanya nini? Umependwa sana na Mungu. Usipogeuka huwezi kuyaona haya maono ya mzaliwa wa kwanza, kwa sababu haya ni maono ya mzaliwa wa kwanza, haya ni maono. Unanielewa vizuri? Huu ufunuo ni maono ambayo manake, sikiliza, maono, unaelewa maana maono au uelewi maana maono? Unaelewa maono? Kuna maono alafu kuna ufunuo. Unaelewa tofauti kati ya maono na ufunuo? Una ndoto gani? Yaani wewe unasubiri kula na kufa? Sio hivyo. Yaani ukishaingia kwenye huu mlango manake wewe umebeba maono. Unanielewa? Umebeba nini? Maono. Na hili neno linakuja sasa, linakuja kukuelewesha juu ya kile ambacho umebebeshwa. Umebebeshwa kitu ambacho una ufahamu nacho. Vile vile kuna maono ya shetani na maono ya Mungu. Unaona sasa? Na watu wameyaamini kwa sababu hawajui kupambanua, hawajui maono ya Mungu na maono ya nini? Ya shetani. Unaona Musa alipomjanja akasema nitageuka ili nione kwanza haya ni maono, ni maono ya namna gani. Mwambie mwenzio geuka wewe. Mwambie geuka wewe. Usipogeuka huwezi kuyaona yale maono kwamba ni ya namna gani, jinsi yalivyo. Huwezi kuona ili kusudi la Mungu ambalo liko mbele yako. Lazima maana kugeuka, uachane sasa na ule mwendo wa zamani, mwenendo wa zamani, ili utengeneze mahusiano mapya na nani? Na Mungu. Ili neno manako unalosikia ni ufunuo. Na kazi ya ufunuo manake kuyafunua mambo yaliyoko sirini. Umeelewa vizuri? Kazi ya ufunuo sasa, wewe si Mungu amekuonyesha, amekufunulia ndoto kama ile ya Yusufu. Mungu si ameyafunua maono kwako. Kazi ya ufunuo ndio hii sasa, inakuonyesha jinsi ya kupita kwa usahihi ili uyafikie yale maono pale Kalvari.